Mi kwa majina naitwa Terezia Mzobora. Kwa hiyo hapa nilipo mimi ni mama ambaye nina kiwanda cha ukamuaji wa mafuta. Nafikiri asilimia kubwa ya shughuli za kina mama tunapambana. Mimi na shughuli ya usindikaji wa ukamuaji wa mafuta ya karanga na alizeti, na niliwezesha na watu kutoka SIDO ili kuweza kufanya uthubutu mwaka 2009. Kwa hiyo pamoja na hiyo shughuli tunapozifanya, asilimia kubwa wengi hata kina mama wenzangu hawaamini kama ni pesa ya kwangu mwenyewe niliyotafuta au akina baba. Lakini kwa kweli mama anapokuwa na kidogo yuko tayari kuweza kukitunza na akafanya kitu, ili mradi una lengo nacho, unaangalia na kwenda wapi. Na asilimia kubwa ya kina mama tunaweza tukasimama umeamua jambo lako, ukiangalia maisha hakuna kitu kikubwa wa kina mama. Ukishakuwa mama familia, hata usipokuwa mama familia, unalenga, unakuwa na ndoto, nahitaji kufanya nini, na hata kama sintokuwa na baba na watoto wangu, nahitaji watoto wangu wafanye nini. Kwa hiyo unafanya shughuli kwa malengo. Mimi nilifanya shughuli kwa malengo nikiwa na nia wanangu wasome, Mwenyezi Mungu akiwajalia waweze kupata kama ni ajira au kama ni kuolewa, na wao wafate nyayo za nini, za ufanyaji wa biashara. Na hata kama hii niliweza kuirisi kwa mama yangu. Mama yangu alikuwa anafanya biashara, baba alikuwa anatoa matumizi vitu ambavyo ni vya lazima, lakini vidogo vidogo mama alikuwa anahangaika na sisi. Kwa hiyo na mimi ndio nilifata hilo. Katika kulifata hilo ikabidi niweze kusimama kulima, na ndoto yangu ikawa hata kama una pesa, pesa nifanyie nini? Nikaona niwekeze kwenye kitu cha kudumu. Sikupata wazo kwa mwanamme au wazo kwa nani. Wazo lilinijia kwa sababu niliona kitu cha kuweza kunifanya mimi nikaishi ni hiki, nitakuwa naokota shilingi 2 nasaidia watoto wangu. Wanaokuwa na imani ya hiyo, kwanza wengine hawana hofu ya Mungu katika maisha yao. Unatakiwa uwe na hofu ya Mungu, uwe Mkristo uwe Muislamu, katika imani yako inakukataza. Na utakapoingiza, kwa mfano ukachukua hela ya mwanamume akakupa, ukaingiza kwenye biashara, kumbuka katika hofu ya Mungu umedhulumu ile familia. Kama kuna watoto, kama yule mama anaathirika ni kwa ajili yako wewe. Ila ukiwa na hofu ya Mungu huwezi ukafanya kitendo cha namna hiyo. Na pili, katika biashara yako utakapokuwa unafanya, mara nyingi wakina mama tunadanganyana, labda nikipata sapoti kwa mtu naweza nikanyanyuka. Hata siku moja hutoweza kunyanyuka. Labda kama sapoti utachukua mkopo serikalini au vinginevyo. Mwanamke kwa mfano wanasema uongelee nje. Kwa mfano kama Mungu akijalia, ukiwa ni mkulima wa kina mama ambao tunalima, mimi nilikuwa nalima tumbaku. Kwa hiyo katika ulimaji inabidi sapoti utatafuta, kama ni mwanamume kukusapoti ni kukupa mawazo. Mimi nilikuwa na mme wangu, mme wangu anaweza kanipa mawazo au anakuambia, anakukatisha tamaa, unafanya hiki huwezi kwenda. Kwa hiyo wewe ili kusudi ajue utakwenda, hicho kidogo unachopata unafanya, umesimama. Na baada ya hapo matokeo yanapotoka lazima umuonyeshe rafiki yangu, matokeo mimi niliyopata ni haya na naendelea kusonga. Support ninayoifanya nitafanya kama ni watoto, kama ni mambo ya ndani, ataona kuna mabadiliko. Kinachofanya kina mama wengi tusiweze kwenda, anapopata anafanya cha kwangu, sio cha familia. Iwe familia wewe mwenyewe kama mother nani, ukiwa kama single mother au ukiwa ni mama mwenye familia, lazima unapopata kile ni kwa ajili ya familia yako. Kama ni kusapoti shule, kama ni kusapoti maisha ya ndani, ni wewe mama. Baba naye ataendelea baadaye kukusapoti. Kuondoa hii dhana, kwanza tujitahidi katika kutoa elimu kwa wanawake wenzetu. Na pia kitu kikubwa, mara nyingi tunaweza kuambia jamani, unatakiwa mama, simama kama wewe. Usikubali utakapopata rafiki anayekwambia twende huku ukaona sio njia sahihi, achana naye, nenda na njia iliyo sahihi. Unaposikia kuna makongamano, jishirikishe. Wengi wanaogopa kuingia kwenye makongamano, wanabaki ni kukaa na kuongea mambo yasiyokuwa sahihi katika maendeleo. Tunachohitaji, tafuta rafiki ambaye yuko kwenye maendeleo. Na tunamshukuru Mama Samia, hata mkuu wa mkoa tuliyekuwa naye hapa, kwa kweli tunamshukuru, alikuwa ametupeleka pazuri.
Pia mama nani Samia ameweza kujitahidi katika upande wa kina mama, kuna UWT, sijui kuna umoja wa jasiri, kuna taasisi mbalimbali. Kwa hiyo wakina mama tunaomba waingie. Kama ni mama ana baba, amshirikishe mme wake, sio utoke pasipo kumshirikisha mwanamme. Kitu hakitokwenda hata siku moja. Mama unatakiwa mshirikishe mmeo, kama ni mwenzi wako mwambie bwana, mimi naenda kwenye kikao, na utakaporudi matokeo muonyeshe. Mmejifunza labda kutengeneza mboga, na hizo mboga zije zipikwe nyumbani. Lakini akina mama anasubiri kwenda sokoni. Mimi kwa sababu asilimia kubwa nadili na kina mama walioko vijijini. Kwa hiyo kama naishi na kina mama walioko vijijini, naomba hata kama ni taasisi nyingine zinazokuja ziendelee kama jinsi tunavyoendelea kupambana nao.
Jina langu naitwa Hidaya Amri. Dhana ambayo watu wengi wanafikiri wanawake hawawezi kufanya biashara kwa wao. Mimi kwa mawazo yangu, kuna sababu nyingi kama alivyosema mwenyekiti wa Uyui. Dhana ya zamani tulivyolelewa katika mazingira yetu, tulivyolelewa kwamba mwanamke hawezi kitu, basi ile imekaa kwenye vichwa vya watu kwamba mwanamke hawezi kitu. Hivyo mwanamke akishika biashara, basi ile biashara kawezeshwa au kapewa, lakini si kweli. Mwanamke anaweza kuanzisha biashara na akafanya na akafanikisha yeye kama yeye, lakini dhana ya malezi yetu sisi wanawake katika familia tulivyolelewa, familia nyingi wasema wanawake hawana msaada wote, kwanza watu wenyewe ni wanawake. Sasa sifa tu ni mbaya, lakini wanawake wanaweza. Lakini kama alivyosema mwenyekiti, tuwaelimishe, mwanamke anaweza, tuwape, tuwajengee ujasiri. Kuna baadhi ya wakina dada wameshapata ujasiri, lakini sio wengi, ni idadi ndogo sana waliopata ujasiri wa kujitegemea, kujijua kwamba mimi ni mwanamke naweza nikafanya hili. Unaona, naweza kwenda kuanzisha biashara, nikasajili, nikaenda mbali, nikasafiri. Lakini akishaolewa mengine yanarudi nyuma. Sasa mwanaume anasema kusafiri haiwezekani, wewe peke yako. Lakini mwanamke anaweza peke yake, anaweza sana tu.
Kwanza niseme kuweka dhana ya kwamba mwanamke akiendelea unamjaji vitu ambavyo viko kinyume na taratibu za ubinadamu, kwanza ni kosa. Mwanamke ni binadamu kama alivyo mwanaume, anastahili naye kupambana na kupata mafanikio. Sasa tukichukulia mfano kwamba amepewa na mtu mwingine, kama sina mume na nimepata mtu wa kunifadhili, kwa hiyo nisifanye maendeleo kwa sababu nitasemwa. Ukweli ni kwamba yule mwanaume kaona ni bora anipe sapoti niweze kupata utulivu, nifanye shughuli zangu bila kuhangaika hangaika, kwa msemo wa sasa wanasema bila kudanga. Kwa hiyo ninapopata ufadhili, mimi ninazungumza kama ni ufadhili ule, nikawa na mpenzi wangu, mimi sijapata mume, lakini nina mpenzi wangu, kaamua sasa kusema hapana, sasa mpenzi wangu mimi nakuwezesha hiki ili uweze kutulia. Yale ni mafanikio, na nimepambana kuwa na yeye mpaka kumtuliza akili na kuweza kunisaidia, ni utulivu na ni mapambano. Kwa hiyo waondoe dhana ya kwamba mwanamke anapata kitu kwa njia gani. Njia yoyote ile mwanamke atakayopata ni kwamba kapambana kwa kutafuta maendeleo na kutafuta utulivu. Ndio maana anapambana kufikia. Lakini anaweza akapambana yuko na mume, lakini bado watajaji maneno. Ah, mume wake kipato kidogo, huyu kafanyaje? Huwezi jua, unaweza kufuatilia nyendo za mtu anakokwenda kufanya shughuli zake. Ana mitandao. Ukishatengeneza network, lazima biashara itakwenda na lazima mafanikio, matokeo lazima yaje. Kwa hiyo wewe unaenda kukaa kumjaji mtu kwamba inawezekanaje, kafanya nini? Wewe unataka afanye nini ili uelewe kwamba huyu kapata kwa njia halali. Halali iko pale pale mtu anapopambana ndo halali yake. Ni kwamba amepambana, hakuiba, hakudhulumu, hakunyang'anya. Kikubwa kaenda na mstari. Kwa hiyo mbaya zaidi ni kuiba. Mbaya zaidi ni kudhulumu. Lakini kama hakudhulumu usimjaji, mwacha asimame. Hao ndo wanaleta wanawake wengine wenye fikra finyu, anashindwa kufanya shughuli kwa sababu anaona mfano fulani wamemsema, na mimi nikianza kutoka nitaambiwa malaya, nikianza kutoka kufanya shughuli nitaambiwa hivi. Ndo unamkuta mtu sasa anarudi nyuma, yale mawazo yake ni finyu. Sasa sisi TWCC ndo tunasema waje wanawake tu wafungue ubongo waweze kufanya shughuli zao, wala wasisikilize habari ya mtu. Maana ya kuthubutu ni kwamba usisikilize habari za mtu. Anayekushauri yapime mara mbili, yako sahihi, yako kinyume, fata msimamo wako.
Kwanza niseme tuendelee kupaza sauti kwamba wanawake tunaweza bila hata kona kona, lakini ni shauri pia, wanawake wanashindwa kufanya shughuli zao, hasa kuvuka mipaka, wanaogopa. Lakini taratibu serikali imeweka, na ndio maana tukasema TWCC tumeweka madawati mipaka yote. Ni kwamba ukaombwa rushwa ya ngono, una kila kitu, lakini ukaombwa rushwa ya ngono, una haki ya kuchukua hatua. Na biashara yoyote, hata unapoenda kununua, licha ya mipakani, hahitaji mwanamke ufanye swala la ngono ndio ufanikiwe. Nenda na mtaji wako kafanya ile shughuli. Kwa hiyo sasa tunawaambia wanawake waondoe dhana potofu ya kukaa majumbani na kuogopa kufanya jambo au kusema kwamba kila taasisi ni mtapeli. Hapana, waipime taasisi na waje wafanikiwe, waachane na dhana za kuwazawaza au kukwamakwama. Huu wakati tulionao, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan yuko mwanamke imara na ametoa fursa nyingi sana kwa wanawake. Huu ni wakati wetu. Tusipotoboa wakati huu itakuwa ni issue. Samia kanyoka, sisi tufate mstari wake, kwa sababu amezungumza juzi kwamba sisi wanawake ni makapakti kadogo sana kama majani ya chai, lakini ukiweka hata kwenye lita 20 rangi lazima itakolea. Kwa hiyo sisi wanawake ni kikolezo cha maisha ya familia na kwenye jamii pia. Kwa hiyo tuweze sisi wanawake kuthubutu, tusikate tamaa kama alivyoweza mwanamke mwenzetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amekuwa rais wa kwanza, nadhani mnaona matokeo. Kila nchi inamhitaji aende kule, kila nchi inamhitaji, na wengine wanakuja mpaka wawekezaji. Kwa hiyo kwa nini sisi wanawake tuwe na dhana potofu? Tusiwaze kusemwa, tusikatishwe tamaa. Wanawake tusimame, tuweze kuinua uchumi wa familia, lakini na taifa letu kwa jumla.